Illuminati. Historia ya Illuminati ilianza kuandikwa mwaka 1776. Nia, madhumuni na juhudi zikaipaisha toka kwenye wafuasi watano hadi wafuasi 2000 katika karne ya 18. Kwa taasisi hii iliyoanza kama kikundi kidogo cha kujisomea na baadaye kupigwa marufuku kule Bavaria nchini Ujerumani. Baada ya mapinduzi ya Ufaransa, inasemekana Illuminati ilichukua sura mpya. Ngoja nikupe siri 4 unazotakiwa kuzijua kuhusu Illuminati. Namba 1. Mwanzilishi wa Illuminati anaitwa Adam Weishaupt. Ilianzishwa mwaka 1776 huko Ujerumani na Adam Weishaupt. Ilianza kama asasi ya kupinga ushawishi na wafuasi wa kanisa na mambo yanayohusu uongozi wa kanisa. Illuminati inayotajwa leo ndiyo hiyo iliyoanzishwa miaka ya 76. Illuminati inayotajwa leo ndiyo hiyo iliyoanzishwa miaka 1776. Japokuwa historia ina mengi ya kusimulia. Namba 2. Charles Theodore aliipiga marufuku Illuminati mjini Bavaria nchini Ujerumani. Miezi kadhaa baada ya kuanzishwa, Illuminati tayari ilionyesha kuwa ni tishio kwa usalama na maslahi ya serikali, hasa ya jimbo la Bavaria. Hatua hii ilimfanya kiongozi mpya aliyoingia madarakani, Bwana Charles Theodore, kuipiga marufuku jimboni humo. Hii ilikuwa ni miaka 1777. Lo, ni muda mrefu. Hatua hii ikawafanya Illuminati waishi miaka 8 zaidi kwa kujificha na kuranda maeneo mbalimbali ya Ulaya. Namba 3. Illuminati wanajulikana kama ma-Freemasons. Kwa sasa watu hawa wanajulikana kama Freemasons, yaani wapinga Kristo, huku wakiongozwa na alama na michoro kama mafuvu 666, nyota na kadhalika. Namba 4. Baadhi ya watu wakubwa wanaotajwa kuwa Illuminati kwa sasa. Ni kweli hakuna ushahidi juu ya nani hasa ni mfuasi wa Illuminati. Illuminati imekuwa ni utabiri tu. Kwa mujibu wa mtandao wa Ranker.com, hawa ni baadhi ya watu wakubwa ambao ni wafuasi wa Illuminati: Queen Elizabeth II, Barack Obama, David Cameron, George W. Bush, Bill Gates, Prince Charles, Angela Merkel na wengine wengi. Kwa sasa Illuminati imekuwa kama fashion, sababu kila ukipita unaweza kuona namba za kujiunga Illuminati ama Freemasons kwenye mitandao ya kijamii, yani Instagram, Facebook, Twitter. Imekuwa kama fashion. Usisahau kutufollow kama Epic TV Tanzania, Instagram, Facebook na Twitter.